Naitwa Engineer Arnold Kempanju, ni meneja wa mamlaka ya maji AUWSA kwa upande wa Longido. Kwa taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na changamoto ya maji katika wilaya ya Longido na kijiji hiki cha Oltepes, katika eneo hili la Elizabeth Olodo wanapata maji na tumefika na kuhakikisha hilo. Kwa hiyo naomba sana na kutoa wito kwa wananchi kwamba taarifa hizo hazina uhalisia na wananchi na majirani wanaozunguka maji yanapatikana. Kwa hiyo kwa sisi kama mamlaka ya maji AUWSA upande wa zoni yetu ya Longido, hali ya huduma kwa sasa hapa ni nzuri na wananchi wanaendelea kupata huduma.
Jito enkarna Elizabeth Olodo.
Pia kwa majina yake anaitwa Elizabeth Olodo.
Ore nanu rorei laikilikuanaki naa rorei liapa.
Kwa sababu wewe alivyokuja kuhojiwa na hawa watu aliulizwa ni maneno ya zamani kabisa enzi hizo,
Akati kira yiok intoyie, kira ninye ntoyie.
wakati wao wakiwa ni watoto kabisa.
Naikilikuan ajoki kaja apa ntae itiuu apa irara ntoyie mpaka ontaa ntasati.
Wakamuuliza swali alilokuwa amemuuliza, akamwambia kwamba nyie mlikuwaje, mlikuwagaje enzi hizo mpaka mkawa mama, kuitwa msichana mpaka ukawa mama.
Nainasaki taata nanu enikiyieu apa kira ntoyie oo mataa ntasati.
Akamweleza stori zote kwamba enzi unapokuwa mtoto kukua katika nali mambo ya Kimasai mpaka unapokuwa mama,
Mpaka omeu enkata nikiiko.
kaja mpaka kipindi cha uzazi.
Ore apa inakata kiiko kira eton aa idia kata apa etiiki meetae taata kuna baa taata naibelekenyaki.
Akamweleza kwamba kwa enzi hizo kipindi cha nyuma kabisa,
Nena tokitin apa kintumia aisujie irkarash loonkera.
nasema enzi hizo tulikuwa tukitumia maji mikojo hiyo mikojo ya mifugo
Aisujie irkarash loonkera.
kwa ajili ya kuoshea na kufulia nguo za watoto.
Kwa majina naitwa Dr. Matthew Dionis Majani, mganga mkuu halmashauri ya Longido. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2024 tulitembelewa na watu wawili, mmoja alikuwa akitoka Citizen Dar es Salaam pamoja na Mwananchi. Walikuja kufuatilia matumizi ya taulo kwa wanafunzi wa shule za sekondari, na moja ya swali ambalo waliuliza faida za matumizi ya taulo na niwaelezea, lakini pamoja na hilo waliuliza matumizi, hasara za matumizi ya matambara ambayo ya kawaida. Nilitoa maelezo ni pamoja na kupata maambukizi katika njia ya uzazi ya watumiaji. Asante.